Ukienda Mathare kila karumu iko na bendera inapepea. Makanisa 400 Kawangware, makanisa 500 Mathare, makanisa 600 Mukuru kwa Njenga, makanisa 500 Githurai. Because what? Because poor people are brainwashed by the using religion. Ukienda mahali kama hapa Muthaiga kuna kanisa moja tu. Na hiyo kanisa imejengwa na matajiri na imejengwa kwa sababu ya maid, shamba boy na watchman. Jumapili wanaambiwa enda hapo kwa kanisa. Ukienda hapo kwa kanisa unapatana na agent wa colonialist. Anakusomea kitabu ya Biblia ambayo inakutisha wewe. Anasoma kitabu gani? Anasoma kitabu gani? Anasoma kitabu inasema itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anakusomea ingine inasema itakuwa ngumu ngamia kuingia katika tundu la shinda, tajiri kuingia ufalme wa mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la nini?
Shindano.
La shindano. Anasomea mtu wa Mathare, mtu wa Kibera, mtu wa Kawangware. Wewe unaweza somea mtu wa Muthaiga basi kama hiyo? Unaweza somea mtu wa Muthaiga? Huwezi somea mtu wa Muthaiga. Huwezi ambia mtu wa Muthaiga ati itakufaidi nini kama utarithi ulimwengu yote na uende jehanamu. Unaweza ambia Raila hivyo ama Uhuru? Lazima that message is for slaves of Kibera and Mathare and Kawangware and Mukuru kwa Njenga. That's why huko Kibera utapata Sunday Waluhya wenzangu wamevaa nguo za ADC na wametengeneza msafara mrefu na bendera. Wanatoka Kibera wakienda Ngong Road. Unasikia? Na ile wimbo wanaimba inakuonyesha hao wameamua kutoka katika umaskini wanaenda kwa utajiri. Sitarudi nyuma, jioni unaona wamebeba ngoma hawaimbi, wanarudi wanakasirika. Unashindwa kulienda aje?
Nashaimba sitarudi nyuma.
Eh? So I'm finishing by saying this. It is because of religion. Religion. Pastor Muluya, kanisa ya Waluhya. Pastor anakusomea Mungu anasema katika kitabu ya Romans 5:17. Muluya na Waroma wanakuta. Nimeandikwa hapo juu barua ya Paulo kwa Waroma. Kama Paulo angetaka kuandikia Waluhya si angewaandikia? Paulo angetaka kuandikia Wakamba si angewaandikia? Yes, wakati Paulo alikuwa anaandika hizi barua, Waluhya walikuwa wana exist, Wakamba walikuwa wana exist, Wajaluo walikuwa wana exist. Tungekuwa na barua ya Paulo kwa Wajaluo, barua ya Paulo kwa Wakikuyu, barua ya Paulo kwa Waluhya. Sasa Wakamba na Wafilipi wanakutania wapi? Ama Wakisii na Wathesalonike wanakutania wapi? Ama Wajaluo na Waefeso wanakutania wapi? Barua ya Paulo kwa Waefeso, sio barua ya Paulo kwa Wajaluo. So I want to finish by saying this. Mimi namaliza kusema hivi. Nchi yetu iko mahali mbaya sana. Our country is in a very bad place. Our country is in a very bad place. Unaona leo wabunge la Kenya wanapunguza pesa ya health by 7 billion na wanajiongezea pesa yao ya travel and entertainment 1.7 billion. Just imagine. Health inakatwa na 7 billion, wabunge wanajiongezea 1.7 billion ya entertainment and travel in this country. That's why tunasema, unaona hii kitu inaitwa affordable housing. Enda along Ngong Road hapa, mimi naishi huku Ngong Road.